Ilienda Kikuyu Police Station. Bwana Amin, you have also covered up wale officers ambaye walipiga watu Witima. Those rogue police officers, you have the file and I have a copy of that file nimepatiwa. Na usiposhitaki watu ya Witima, I am going to release that file to the people of Kenya because I have the file. And you must know now, Wakenya wamewacha hii serikali. All civil servants have left you. They are now with Kenyans. And they are the ones who are giving us the information. So don't play around with the minds of Kenyans. Oh, these suspects talk to Riggy G. Because you hutaki to admit that police officers now are the ones giving information to leaders and to the people of Kenya. You have lost the entire civil service because hawataki mambo ya wizi. Juzi rais alikuwa anaandika taarifa ya 2060. Watu wake hapo ndani kwa ofisi yake wakanitafuta, wakaniambia hii mtu ameandika uongo, tangazia Wakenya. Na rais hapana sumbua hii watu kutafuta ni nani, huwezi jua. Hii kazi unafanya ni maumau. Si maumau ni watu ya siri. Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete 3/4 watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia ama another country. As long as you shall employ Kenyans, all Kenyans are with Riggy G. And they trust him with information. Kama hiyo sasa nimetoa, hiyo familia itapata haki. Na ilikuwa ifichwe. Those officers from Murkomen's community walikuwa wanakuwa protected. Mimi kwa sababu nimepatiwa information, I am a patriotic Kenyan. I have given it out to Kenyans. Sasa wametangazwa watakamatwa. Na hao watu watapata haki. DCI Amin, you are the worst DCI since independence. Wewe ni mtu ya cover up. Police are committing crimes and you are covering up those crimes. And we shall expose you every day mpaka uende retire. Tena hata miaka ya retire umefikisha. You should be retired now and go home because you have embarrassed our country. The police are no longer protecting Kenyans. They are a danger to the people of Kenya. It is police who are killing people. And you should be embarrassed as DCI kutangazia Wakenya ya kwamba polisi ndio wameua watu. Hao polisi ndio wamepewa kazi ya kulinda watu. I've been saying it. You dismiss it. The chicken have come home to roost. You can no longer protect anybody, Bwana Amin, because the police officers have said no. Once wanafanya investigation, wanatafuta njia, file inatolewa kope, inasukumwa kimaumau, inafika kwa Riggy G. Riggy G anaita Wakenya, anatangaza. Na itakuwa namna hiyo. So if you hutaki kuwa exposed, Bwana Amin, Bwana Kanja, Bwana Murkomen, Omollo, you change your ways. Follow the law, uphold the rule of law, follow the penal code, follow the Criminal Procedure Code, Cap 75, follow the Evidence Act, Cap 8, Penal Code, Cap 63. Those are the documents that will guide law enforcement in this country. But hiyo maneno ya cover up uachane naye. You cannot cover up criminals, Bwana Amin. Na hii watu walitupiga Witima, nimekupatia 1 week washtaki. I have the file, the investigation file. Professional officers walitoa kopi wakanipatia. Because they cannot agree to be associated with the wrong police officers. Sasa ile squad inaitwa Nairobi Sierra imekuwa dismantled. Wamepigwa transfer kila pahali. A new team has now been formed of 12 police officers. Tomorrow, I will release the names of the new police officers wa Sierra Squad, wale ambaye wamewekwa kuhangaisha Wakenya by Murkomen and DIG Langat going to the elections. Kazi yao ni political assassinations. Kazi yao ni kuharibu mikutano. Kazi yao ni kuhangaisha viongozi.
So tomorrow or Monday I will decide depending on the news available. Ukiona maneno iko mingi kesho, tunangoja kidogo. We'll decide kama ni kesho ama ni Monday. Because a new squad of Nairobi Sierra imeundwa na niko na majina, inaongozwa na inspector na 2IC ni corporal and some other 12 names I have them. Polisi wananipatia. Mimi nataka nipongeze polisi wa Kenya. You are the true heroes of our country. Mumekataa nchi hii kuwe nchi ya goons. Mumekataa Ruto na Kipchumba kuharibu nchi yetu. Mumeamua ya kwamba hamtakubali polisi waue watu tena. Mtakuwa mkitoa habari. Huyu mama daktari angepotea isipokuwa ni police officer pale Kikuyu Police Station na watu ya DCI hapo Kikuyu. I want to thank you. Mimi najua mtapigwa transfer, lakini hata mkipigwa transfer pahali mtaenda pia ni Kenya. Mtatupatia information kutoka huko. Hata wale wataletwa Kikuyu pia ni watu yangu. Unless mulete foreigners as police officers. As long as the officers deployed are Kenyans, Riggy G will have real-time information because the majority of our officers are saying, no, this is wrong. We went to Kiganjo to train how to deal with crime. We went to Kiganjo and Embakasi to train how can we be converted to destroy property that we are supposed to. President.